Naam, katika habari kuu ambazo zimeweza kutufikia hivi punde, kwanza jicho letu linaanzia kule nchini Tanzania ambapo dawa za kuongeza nguvu za kiume zinaua. Mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya dawa na vifaa tiba nchini Tanzania TMDA Dr. Adam Fimbo amesema dawa za kuongeza nguvu za kiume zinazoongoza kununuliwa kwa wingi kwenye maduka makubwa ya dawa hapa nchini Tanzania. Dr. Fimbo ametabaisha na kuwa watumiaji wa dawa hizi watakufa kwa sababu dawa hizo zinapanua mishipa ya damu na hatari kubwa ipo kwenye mishipa ya kichwani, kwani ambayo ikipasuka mtumiaji wa dawa hizi ni lazima atakufa. Ni taarifa kutoka kule nchini Tanzania ambapo dawa za kuongeza nguvu za kiume zimekuja kufanyiwa tathmini na kubainika kuwa zinaua. Simiyu amchoma mtoto mikono kisa tambi. Polisi mkoa wa Simiyu inamshikilia mama mmoja Mwamba Thomas Msukuma mwenye umri wa miaka 37 kwa kosa la kumchoma na maji ya moto mtoto wake India Ito mwenye umri wa miaka 4 kwenye mikono yake miwili kwa kile kinachodaiwa mtoto huyo kuiba tambi ambazo ziliandaliwa kwa ajili ya chakula cha mchana. Taarifa iliyotolewa kwa vyombo vya habari na kaimu kamanda wa polisi mkoani humo ACP Shadrack Masija imeeleza kuwa tukio hilo la kikatili limetokea tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2022 majira ya saa 10 jioni katika mtaa wa Kidinda, kata ya Bariadi, tarafa ya Ntuzu, wilaya ya Bariadi mkoani Simiyu. Kaimu kamanda huyo amesema kuwa mama huyo wanaendelea kumshikilia mpaka sasa, wakati upelelezi wa tukio hilo ukiendelea, na mara baada ya kukamilika watamfikisha katika vyombo vya sheria. Kwa sasa mtoto amelazwa hospitali ya wilaya ya Bariadi na anaendelea na matibabu mara baada ya kukamilisha upelelezi wa shauri hilo. Jalada litafikishwa ofisi ya taifa ya mashtaka mkoa wa Simiyu kwa hatua za kisheria zaidi, alisema Kamanda Masija. Jeshi hilo limetoa wito kwa wananchi wote wa mkoa wa Simiyu kuacha mara moja vitendo vya kujichukulia sheria mikononi ambavyo vinapelekea ukatili dhidi ya watoto na jamii inayo nzima kwa ujumla. Amesema ni vyema mtoto anapokuwa amefanya makosa akapewa elimu na kuonywa kwa kumpa adhabu ya kawaida tu na si kuwapa adhabu zinazopelekea madhara makubwa au kumtia ukilema. Katika hatua nyingine, jeshi hilo linawashikilia watu wawili, Ntengwa Mwanangwa mwenye umri wa miaka 25 na Msukuma mkulima mkazi wa kijiji cha Ipililo na John Didi mwenye umri wa miaka 18, Msukuma mkulima mkazi wa kijiji cha Ipililo wilayani Maswa kwa kosa la kukutwa wakiwa na noti 11 bandia zenye thamani ya shilingi 95,000. Watuhumiwa hao walikamatwa mnamo tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 2022 majira saa 8 mchana wakiwa na noti 8 za shilingi 10,000 zenye namba zisizofanana na noti 3 za shilingi 5,000 ambazo pia zina namba ambazo zinafanana. Na maharage Jessica ya tiba ya nguvu za kiume. Kutokana na kuwa na ongezeko kubwa la wanaume wenye upungufu wa nguvu za kiume, tafiti zinaonyesha kuwa kuna aina ya maharage yanayopatikana jijini Arusha na Tanzania kwa ujumla ambayo ni suluhu la tatizo hilo. Maharage hayo yanafahamika kwa jina la Jessica ambalo kimsingi imetokana na muunganiko wa herufi za kwanza za majina ya vijana wanne ambao waliamua kuungana na kufanya utafiti pamoja na kufanya uzalishaji wa maharage hayo ambayo wanadai yanapatikana kote nchini tena kwa bei ambayo ni rafiki kwa mteja. Vijana hao ni John Elizabeth na Sostenes Clement na Alex. Maharage hayo yameongezwa viini lishe vya madini ya zinki na chuma ambayo vinasaidia kuongeza uzalishaji wa homoni aina ya testosterone Pamoja na kuongeza damu mwilini. Licha ya kwamba maharage hayo yamekuwa yakipewa majina mbalimbali kutokana na maneno husika, mathalani majina kama Iringa au Punde, lakini jina halisi ambalo watafiti hao wameliweka wazi kama jina la kampuni ni Jessica. Naye mtaalamu kutoka taasisi ya lishe Celestine Ngomba amesema maharage ya Jessica yameongezwa kwa wingi madini ya chuma na madini ya zinki kwa njia ya kilimo, ambayo amedai kwa madini ya chuma ni lazima iwe ni miligramu 74 hadi 92 kwa kilo moja na zinki iwe ni miligramu 26 hadi 43 kwa kilo moja. Ni taarifa kutoka kule mkoani Arusha. Maharage Jessica yasemekana ni tiba ya nguvu za kiume. Naye Kinana asema waliotajwa na CAG wawajibishwe. Mwenye makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Kinana mstaafu Abdulrahman Kinana ametoa ushauri kwa serikali kuhakikisha wote waliotajwa kufuja fedha za umma kwenye ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali CAG wanachukuliwa hatua. Amesema haina maana kila mwaka ripoti ya CAG inatolewa halafu hakuna hatua ambazo zinachukuliwa dhidi ya wahusika wote ambao wametajwa. Hivyo umefika wakati sasa kuchukua hatua ili kukomesha ufujaji wa fedha za umma. Kumekuwa na matumizi mabaya ya fedha za umma kinyume na utaratibu. Ni mwombe mwenzangu serikali ni wakati wa mwafaka watu waliotajwa, waliohusika, waliotenda, walioshiriki kwa namna moja ama nyingine wachukuliwe hatua. Wakati umefika kwa serikali kufanyia kazi kwa kina ripoti ya CAG ili wananchi waridhike, mali ya umma haitumiki vibaya. Mnaunga mkono au tuwahurumie? Haiwezekani. Vitabu vya CAG vinaandikwa kila mwaka, hali inakuwa hivyo hiyo, lazima tuchukue hatua. Uamuzi wa kuagiza serikali sina, lakini uwezo wa kushauri ninao, amesema Kinana. Ethiopia, shambulizi la ghafla la ua watu 20 Amhara. Waumini 20 wa Kiislamu wameuawa katika eneo la Amhara nchini Ethiopia katika matukio tofauti, moja likiwa kuviziwa na watu wasiojulikana wenye silaha wakitoka msibani Aprili tarehe 26, 2022. Inaripotiwa washambuliaji hao walirusha vilipuzi kwenye umati wa waombolezaji ambapo watu watatu waliuawa na watano kujeruhiwa. Wengine walifariki katika vurugu zilizoambatana na wizi katika maduka na kuchomwa kwa misikiti mitatu. Aidha, inaelezwa kuwa vurugu hizo hazihusiani na mzozo kati ya eneo la jirani la Tigray zinazoanza Novemba 20 na kusambaa katika mikoa ya Amhara na Afar mwaka 2021. Nalo shirika la UNICEF limesema ukame unaathiri zaidi ya watoto milioni 10 Afrika. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF limesema zaidi ya watoto milioni 10 wanaathirika na ukame katika pembe ya Afrika, huku shirika hilo likikadiriwa kuwa idadi hii ni milioni 3 zaidi iliyokuwa miezi miwili iliyopita. Mkurugenzi mtendaji wa UNICEF Catherine Russell amesema kuwa ukame ni dharura mbaya zaidi inayosababishwa na mabadiliko ya hali ya hewa katika kipindi cha miaka 40, na kama msaada wa haraka hautafikishwa au mvua kunyesha, watu wanaweza kupoteza maisha. Ameeleza kuwa UNICEF inahitaji takribani dola za Kimarekani milioni 250 zaidi ya shilingi bilioni 580 kwa ajili ya msaada wa kibinadamu kwa nchi za Ethiopia, Somalia, Kenya, Eritrea na Djibouti. Na katika michezo na burudani, Simba yapata mtambo wa mabao South Africa. Unaambiwa kosa la kupigwa kadi nyekundu kwa mshambuliaji Chris Mugalu limemfanya kocha mkuu wa Simba Pablo Franco kuwaomba viongozi wake kuhakikisha wanamshawishi mmoja wa mastreka wa Orlando Pirates ya Afrika Kusini Theogofasto Mabasa kumsajili kwa ajili ya msimu ujao. Mabasa alijiunga na Orlando Pirates Julai mosi mwaka 2019 akitokea katika klabu ya Bloem Celtic ya nchini humo baada ya Uwezo mkubwa katika upande wa ufungaji. Mbali na hivyo, Mabasa msimu huu hadi sasa amefunga mabao 2 na asisti 2 katika mechi 13 za ligi kuu ya Afrika Kusini. Mugalu alifanya Simba icheze pungufu kwa dakika 32 kwenye mchezo wa marudiano wa kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Orlando Pirates. Alipata dakika ya 58 na dakika 2 mbele Orlando wakapata bao, hivyo kwenda kwenye penati na Simba wakatolewa kwa mikwaju 4-3. Chanzo chetu kutoka Simba kimeliambia Champion kimeliambia wanamichezo siku ya Jumatano kuwa kocha Pablo amevutiwa na uchezaji wa Mabasa, hivyo akawashauri mabosi wa Simba kufanya mazungumzo naye ili kuangalia uwezekano wa kumsajili kwa ajili ya msimu ujao. Amesema, ninachokijua mimi hapa ni kuwa baada ya mchezo wetu wa leo juzi Jumapili, kuna mpango wa kocha Pablo kuzungumza na uongozi kama wataweza kumshawishi yule Mabasa wa Orlando Pirates ili wamsajili kwa ajili ya kuwa mbadala wa Chris Mugalu. Kiukweli kocha Pablo nadhani kuna kitu cha ziada amekiona kwa huyu Mabasa, kwani pamoja na kuwepo kwa striker kama Kwame Pelal, ni yeye naona ameona nia kubwa ya kumtaka Mabasa, jambo ambalo tayari ameahidi kulifikisha kwa uongozi akisema chanzo ni hicho.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.